Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali zilizojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa nilizonazo leo ni kuelekea katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaokutanisha timu ya Young African dhidi ya Rivers United. Rivers United wakiwa katika uwanja nyumbani leo wanakwenda kucheza dhidi ya timu ya Young African, na taarifa mbalimbali kuhusiana na mchezo huo nisha kujuza before, so leo tunakwenda kushuhudia mchezo wenyewe na mambo mengine kadha wa kadha. Mchezo uliosubiriwa sana na mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa at Godswill Akpabio, yes International. Godswill Akpabio International ndio uwanja Jumapili ya leo utakaotumika. Nikukumbushe kwamba mchezo utakuwa ni majira ya saa 8 saa 9 nchini Nigeria, ambazo ni sawa na saa 10 kamili katika majira ya Kitanzania. Yanga kwa mara nyingine wanatua Nigeria kucheza na timu ile ile ambayo msimu uliopita iliweza kuwatia aibu kuondosha katika mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya the first preliminary round kwa kuwafunga home and away. Yanga wanakuambia kwamba wanakwenda kulipa kisasi dhidi ya Rivers United. Leo ndo mchezo wa kwanza. Je, kweli watafanikisha kulipa kisasi au mambo yatakuwa ni tofauti? Na mchezo huu utakuwa chini ya mwamuzi Tom Ambongile kutokea Afrika ya Kusini, na waamuzi wengineo ni huyu kutoka Angola Envaldo Mares, na mwingine msaidizi wake atakuwa ni Abelmiro dos Reis. Hao ndio waamuzi wawili wa pembeni, na wakati kama nilivyokuambia anatokea Afrika ya Kusini Tom Ambongile, na rekodi zake nishakujuza kwamba aliwahi kusimamia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Di Agosto katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba walipata ushindi wa bao 1-0. So naweza nikasema kwamba Yanga wanao mchezo mzuri kama wakiamua kufanya vyema, lakini pia wakifanya ndivyo sivyo, basi mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Kama Watanzania tunawaombea all the best, tunaombea kila laheri waweze kufanya vyema kabisa katika mchezo wao huo wa mkondo wa kwanza hatua ya robo finali, malengo ikiwa ni kufika nusu finali, lakini mchezo huo wa kwanza ni tafsiri halisi za wapi wanaelekea. Kama wakifungwa idadi ndogo ya mabao au wakapata ushindi au draw, hii moja kwa moja inaweza ikawa ni advantage, maana wanao advantage nyingine ya kucheza katika uwanja wa nyumbani. Kama tunavyofahamu Afrika kuna home advantage na away huwa kuna mambo mengi yakiwemo mambo ya nje ya uwanja. Soka la Afrika lina mambo mengi, kwa kama Yanga watazuia hayo na kupata matokeo mazuri, basi katika mchezo wa pili watakuwa hawana kazi kubwa, kwa sababu watakuwa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa weekend ijayo. Moja kwa moja nitaomba nikusomee kikosi kizima cha Yanga cha wachezaji takriban 20 plus ambao walikwenda nchini Nigeria pamoja na technical bench, alafu kisha tutazame first 11 itakaa vipi. Ni Yanga na Rivers United hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa ni Yanga dhidi ya Rivers United kombe la shirikisho barani Afrika. Tukitazama squad nzima ya wachezaji wa Yanga, magolikipa waliondoka na Didi Diarra Djigui, Metacha Mnata na Herki Johola, magolikipa watatu. Lakini pia upande wa defenders, yani mabek, kuna Kibwana Shomari beki namba 2, lakini anaweza akacheza hadi namba 3. Kuna Djuma Shaban beki namba 2, Joilo Marisa Mtambala ambaye anacheza kama beki namba 3. Lakini pia kuna Dickson Job anacheza kama beki namba 4 au 5. Bakari Nondo Mwamnyeto anacheza kama beki namba 4, Mamadou Doumbia ambaye anacheza kama beki namba 4 na Mohamed Baka ambaye anacheza kama beki namba 5. Upande wa midfielders, yani viungo, kuna Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya, kuna Steven Aziz Ki, kuna Zawadi Mauya, kuna Abubakar Salum Shoboy na yani Kibangala Litombo. Upande wa striker, yani wafungaji, kuna Fiston Kalala Mayele, kuna Kennedy Msonda, lakini pia kuna na Clement Mzize. Mawinga, yes, mawinga kuna Bernard Morrison, kuna Tuisila Kisinda, kuna Farid Musa na Jesus Dukepo Moloko. Lakini pia upande wa technical bench au technical staff kuna Nasreddine Nabi kocha mkuu na msaidizi ni Cedric Kaze. Hapo naweza nikasema hicho ndio kikosi kizima na bench la ufundi la Yanga. Sasa moja kwa moja tuende kutazama kikosi cha kwanza kitakaa vipi. Kulingana na michezo ambayo wamecheza na mpangilio wa kikosi cha kwanza cha Yanga, namba 1 ni Didi Diarra Djigui. Tunafahamu uwezo wake Didi Diarra Djigui unamfanya acheze nafasi hiyo. Sasa naweza kusema kwamba kikosi cha kwanza cha Yanga namba 1 atakuwepo Didi Diarra Djigui. Hiyo halina ubishi, lazima atumike Didi Diarra Djigui katika nafasi hiyo. Lakini pia tukitazama upande wa namba 2 atakuwepo Djuma Shaban. Namba 2 atakuwepo Djuma Shaban, huku wengine wakiwa bench. Namba 3 atatumika Joel Lomalisa Mutambala. Joel Lomalisa Mutambala. Namba 4 atatumika Bakari Nondo Mwamnyeto, tumeona kwa sasa nahodha wa timu amerejea kikosini na anapata nafasi. Na namba 5 atakuwepo Dickson Job, ameongeza mkataba, fitness mechi yake iko vizuri na pia ana uwezo, so atacheza nafasi hiyo. Namba 6 atatumika Yannick Bangala Litombo, na upande wa namba 7 atakuwepo Jesus Dukepo Moloko, na namba 8 atakuwepo Khalid Aucho, na namba 9 ni Fiston Kalala Mayele. Namba 10 atakuwepo kama kawaida yake ni Steven Aziz Ki. Ni mchezo away, Yanga wanahitaji matokeo zaidi, so atakuwepo Steven Aziz Ki. Kama kocha akiona anahitaji kudefend zaidi, ili angalau kiasi fulani asipate matokeo anaweza akawa hatarishi kuelekea mchezo wa pili, basi atatumika Mudathir Yahya. Lakini opinion kubwa ni kutumika kwa Steven Aziz Ki ili wapate goli la away. Na namba 11 atakuwepo Kennedy Musonda mwenye fitness. Tukitazama kina Morrison Farid nao kidogo wanaweza siwe na advantage kubwa katika mechi hii, so atatumika Kennedy Musonda pamoja na Mayele na Moloko katika safu ya ushambuliaji. Viungo ni Khalid Aucho, Bangala pamoja na Steven Aziz Ki, na mabeki atakuwepo Joel Lomalisa Mutambala, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Djuma Shaban, na langoni atakuwepo mwenyewe Didi Diarra Djigui. Sasa hapa ndo twende tutazame kwa nini nimesema atatumika Steven Aziz Ki. Tunafahamu kwamba katika mipira iliyokufa Steven Aziz Ki anakuwa na advantage kubwa zaidi. Lakini kipindi cha pili Yanga kama wakipata bao la mapema, yani ni kwenda kutafuta bao la mapema afu na kudefend, lazima Steven Aziz Ki aende bench kisha aweze kuingia Mudathir Yahya ambaye atakuja kutuliza eneo la kiungo, na hii itakuwa ni mbinu ya namna moja au nyingine ya kujilinda, maana tunafahamu kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu njia pekee ya kuweza kuitumia kujilinda ni kushambulia, na huwezi kushambulia kama eneo la kiungo halitakuwa na utulivu. Ili eneo la kiungo liweze kuwa na utulivu, basi ni kuhakikisha unakuwa na viungo ambao wataweza kumiliki mpira. Sasa aina ya viungo hao Yanga wanao, wana kina Abubakar Salum Sure Boy, wana Mudathir Yahya na mambo mengine kama hayo. So kipindi cha pili atatoka Steven Aziz Ki na kuingia Mudathir Yahya, huku wachezaji wengine ambao watakuwa benchi ni Abubakar Salum Sure Boy, Zawadi Mauya. So ndani ya dimba atakuwepo Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Lakini pia upande wa madefenders benchi patakuwepo Kibwana Shomari, benchi atakuwepo Mamadou Doumbia na Mohamed Baka. Upande wa magolikipa atakuwepo Metacha Mnata pamoja na Johora. Ndani ya dimba atakuwepo Didi Diarra Djigui. Striker kama nilivyokuambia atakuwepo Mayele pamoja na Musonda, na benchi atakuwepo Clement Mzize. Sasa upande wa mawinga nimekuambia kwamba winga atakayetumika hapa ni Jesus Dukepo Moloko kulingana na mikimbio yake na advantage aliyokuwa nayo na uwezo wake binafsi, hilo linampa advantage. Na wengine watakuwa kwa sababu ni Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na Farid Musa. Technical staff Nasir Nabi na Saidi Kaze. Kwa kikosi hiki unahisi Yanga wanaenda kupata matokeo yapi katika robo finali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rivers United? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section.